Jeshi la polisi linawashikilia watu 11 kufuatia tukio la kutoweka kwa mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari ya Scholastica baada ya mwanafunzi huyo kuhofiwa kuuawa. Polisi walilazimika kufukua mwili uliozikwa katika makaburi ya Karanga mjini Moshi ili kujiridhisha endapo kuhusu sintofahamu iliyojitokeza juu ya kupotea kwa mwanafunzi huyo. Mwandishi wetu Enos Masanja anatuletea taarifa ifuatayo.
Mwanafunzi huyo Humphrey Makundi wa kidato cha pili anadaiwa kutoweka shuleni hapo wiki moja iliyopita na juhudi za kumtafuta hazikuzaa matunda. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi ikatoa amri ya kufukuliwa kwa mwili unaodhaniwa kuwa ni wa Humphrey.
Tuliomba kibali mahakamani na maiti hiyo ilifukuliwa mnamo tarehe 17, na baada ya kuifukua hiyo maiti, maiti hiyo inahitaji vipimo maalum. Familia iliiona hiyo maiti. Baada ya kuiona hiyo maiti, kuna mambo yaliyotokea pale ambayo yanaendana na uchunguzi, na tunaendelea na uchunguzi, na tuseme kuwa tunawahakikishieni kuwa uchunguzi na haki itatendeka kuhusiana na tukio la kijana huyu kupoteza maisha yake akiwa shuleni, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri kabisa ya kiuchunguzi ambayo siwezi kuisema hadharani, inaweza ikatuharibia uchunguzi, na tunaendelea nao, na mpaka sasa hivi tuko zaidi ya 50% kufanikisha jambo hili, kuweza kubaini ukweli wa swala hili.
Mzazi wa Humphrey anahisi kuwa mwili huo huenda ukawa ni wa mwanaye.
Tunasomesha, tunawaamini viongozi wetu wa kiserikali. Ninachokiomba mimi, uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na hili tukio la kupotea mwanangu shuleni kwa utatanizi.
Hatimaye jeshi la polisi wakishirikiana na madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya KCMC wamechukua mwili huo tayari kwa uchunguzi ili hatimaye waweze kutoa taarifa sahihi ya kidaktari. Enos Masanja, Azam News, Moshi.